Ngoja nitumie nafasi hii kuelekeza kitu kidogo hapa. Nitachukua tu sehemu ya hii gata. Hili eneo hili lote ni eneo la concrete gata, na nitakuelekeza kwa kifupi kwa dakika chache tu ili uweze kunielewa, kwa sababu masomo mengi nimeshafundisha. Kwa hiyo nataka nikumbushie vitu tukiwa katika hatua hizi. Kwanza kabisa, hii unaliona, hili ni bomba la inchi 6. Halipo moja, yapo na mengine kule, yapo na mengine upande uliosimama. Ni kwa ajili ya kushushia maji ya mvua, maji yatapita hapa. Hili ni eneo lote lililomiminwa zege mpaka huku kama mnavyoona na mpaka huku. Distance inayobaki kutoka hapa atakapokuwa kutoka kwenye nondo hii unayoiona hapa mpaka kuja kufika kwenye nondo hii hapa, nabaki futi 2 sawa sawa na sentimita 60. Sasa kwa nini kuna hizi nondo hapa na kwa nini kuna hizi nondo hapa? Hili zege letu limeshakamilika hapa. Sawa, bado hatua za finishing. Hapa kuna nondo, hapa itakuja kupigwa mbao hapa itakayosimama hivi. Alafu tukishapiga hii mbao katikati hapa tutamwaga zege. Sawa, tutamwaga zege mpaka usawa huu unauona. Ili eneo lote. Kwa maana hiyo hii mbao hii, no sio mbao. Hizi nondo unazoziona hizi hazitaonekana, zote zitafunikwa na zege. Kwa hiyo ukija tena na upande huu na penyewe vile vile tutafika funga nondo mbao hapa. Tutamwaga zege mpaka usawa huu. Sasa ni nini kitakachofuata baadhi ya hapo? Ngoja nikuonyeshe na kwa juu kidogo uweze kuiona. Hii ndio nyumba yenyewe, hili ndio jengo letu. Limeshakamilika ujenzi na ni jengo la hidden roof. Wengine wanaita kontemprary au kwa lugha tunayozoelea wengine wanasema nyumba yenye mapaa isiyoonekana, na kuna wengine wanasema nyumba za sheli. Sasa baada ya hapo nini kitafanyika? Tukisha mimina zege hapa, ukumbuke na maana hapa takuwa pameshafunikwa zege, hapa juu itatakiwa uweze kujenga kupitisha tofali. Kwa hiyo huu mstari wa pembeni huu unaoona, huu wa pembeni huu, huku ndiko ambapo juu yake zitajengwa tofali ambazo zile ndio zitakazoficha bati. Tutajenga kozi 4. Nadhani na zenyewe nitakuja kuonyesha pale ujenzi unapokuwa umekamilika. Alafu huku zege sitakuwa limefika kwenye hii eneo unaloliona hapa. Kwa distance yake hapa itakuwa ni ndefu, ni inchi 6. Kitakachofanyika eneo hili ndipo tutakapoweka kenchi, yani usawa huu, sio kwenye hii mbao, ila usawa huu ambao ambapo hapa itakuwa limemina zege. Hapa kwenye zege ndipo kenchi zitakapokaa. Na je, kenchi zitakaa tu juu ya hapa? Tumeweka hii kitu. Unaziona hizi nondo? Hiki kitamiminwa zege. Hiki kama hivi nondo unavyoona, sio hapa tu, hata kule ukiona unaviona. Hata kule nilikotoka pia vipo. Kwa hiki kitamiminwa zege. Tutakapomimina zege, vipimo vimetoka kutoka ile nondo ya kwanza na kuja pili, ya tatu, ya nne, ya tano, zote kuna umbali unaolingana. Kwa hiyo utakapokuwa mimina zege katikati ndio utakuwa nakaa kenchi. Kenchi zitakazotumika hapa ni kenchi za chuma. Kwa hiyo utakuwa tumetumia kenchi za chuma, lazima zitakiwa zikae sehemu stili, sehemu ambayo inaweza kuhimili. Kwa hiyo patakuwa pana hiki kinguzo. Kwa hiyo kenchi zetu zitakuja kukaa kwenye nguzo ya zege hizi, ambazo jumla hapo patakuwa mna kenchi 5, 1, 2, hii hapa ni ya 3, 4, 5. Kwa hiyo baada ya hapo kenchi zitakapokuwa zimepaa zitamwaga maji upande huu na upande wa kule kuna sehemu ya kumwaga maji. Kwa maana hiyo nyumba itakuwa inamwaga maji pande mbili, ambapo maji ya huku ndio yatakayokuja. Mvua itakapomwaga hapa, maji yatakuwa hapa, mengine yataenda kule na mengine yatakuja huku upande niliopo mimi, kwa sababu ndio sehemu ambazo zina mabomba. Na kuna mabomba ya inchi 6, tumefunga mabomba 4 ya inchi 6. Mabomba 4 ya inchi 6 ndio atakaweza kushushia maji. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mvua hata ikiwa ni nyingi vipi, ikiwa kuna mvua kubwa vipi, bado